Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo, karibu ili niweze kukupasha yale ambayo yamejiri humu nchini. Serikali ya Kenya Kwanza chini ya Rais William Ruto huenda ikajipata babaya baada ya upinzani kuuliza Umoja wa Kimataifa kuingilia kati na kuchukua hatua baada ya visa vya utekaji nyara kuongezeka humu nchini. Kiongozi wa chama cha DCP Party Rigathi Gachagua ameweza kuuliza Umoja wa Kimataifa kuingilia kati baada ya utekaji nyara kuongezeka nchini, huku wakidai kuwa serikali ndio inahusika na utekaji nyara huo kupitia kikosi cha polisi ambacho kiko chini ya Rais William Ruto, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen pamoja na naibu inspekta wa polisi ambacho kimeundwa ili kukabiliana na wale ambao wanaipinga serikali. Gachagua akizungumza baada ya kumtembelea mbunge wa Juja George Koimburi hospitalini Karen, ambaye aliweza kutoweka siku ya Jumapili baada ya kuchukuliwa na watu wasiojulikana na baadaye kupatikana hii leo asubuhi akiwa ametupwa kwenye shamba la majani chai huko Kiambu akiwa hali mbaya kutokana na mateso aliyopitia chini ya watekaji nyara hao. Sasa Gachagua ameuliza wafuasi wa Koimburi na watu wa Juja constituency kutulia uchunguzi unapoendelea kuhusiana na kisa hicho. Gachagua amedokeza kuwa Koimburi baada ya mateso ambayo aliweza kupitia kwa sasa hawezi akazungumza, lakini aliweza kunakili kupitia maandishi, akasema kuwa alipewa dawa ambayo inakisiwa kuwa ilifanya mbunge huyo kupoteza uwezo wa kuzungumza, ambapo madaktari wanaendelea kushughulikia afya yake ili kuona kuwa anarejea katika hali yake ya kawaida. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kwa sasa. Nitarejea tena baadaye kukupasha mengi zaidi jinsi yanavyozidi kutufikia kwenye meza yetu ya habari. Asante kwa kuzidi kutazama kanda zetu na pia kusubscribe kwenye hii channel. Iwapo bado huja subscribe, na kuomba tu uweze kuponyeza kidude ambacho kiko hapo chini kimeandikwa subscribe, ili punde tu tunapoweka kanda mpya kwenye mtandao utaweza kufahamishwa kwamba tumeweka kanda mpya na unaweza kuitazama. Pia unaweza ukatupa thumbs up ama like na pia kushare kanda zetu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ili tuweze kujuza wengine wengi zaidi. Asante na bye bye.